Testimony zile tumesikia siku ya leo, na tena nabariki Mungu kwa sababu ya kijana Macharia vile ametuimbia, kwa sababu ni kuonyesha ya kwamba he will be pulling crowds. Hallelujah. Ukiona mtu amesimama, watu wanasimama kwenda kumsherehekea, si kitu kidogo. Bwana asifiwe. And there's something the Lord is telling the church today in Jesus' name. Hallelujah. Pia nataka kushukuru Mungu kwa sababu hata ya Ng'endo na wale watu wote, hata Esther, happy birthday to you. Hatukujua ni birthday yako, lakini God bless you, may you live long in the mighty name of. Ama hamukujua Esther alituambia ni birthday yake? Hamukusikia? Yeye alisema ni birthday yake leo. But live long, Esther, you are blessed and the Lord will be with you as you live in the house of the Lord. Hallelujah. Pia tunashukuru kwa kuona watoto wetu wakiendelea kukua wakiwa na afya, kwa sababu pia kuwa na afya vile tumeambiwa ni baraka. Na kuwa na afya sio kunona. Kuwa na afya ni kusikia hakuna mahali inakuuma. Haleluya. So unaweza usione mtu mwembamba uanze kumuita toothpick kama nini. Hao watu wote ni wako na afya, bora tu hauumwi. Bwana asifiwe. Na hata ikiwa wewe ni mnene na hauumwi, shukuru Bwana. Siku hizi nimeona na nimeingia kwa ujumbe wangu tayari. Siku hizi nimeona ya kwamba ukienda town, Brother Jenga anaweza tushuhudia hiyo. Ukipita town mara mingi, ile vitu unaona ni mafuta ya kujipaka. Kuna hiyo cosmetic industry is booming, si ndio? Hii mafuta ya kujirembesha na vitu kama hizo. Na kuna siku moja niliteremka town, nikaona hata kuna mtu anakuambia nunua mafuta ya sunburn. Sasa unajiuliza niko na sunburn, hata ikiwa niko nayo mimi hainijalishi. Nikajua ya kwamba ikiwa kuna kitu watu wamelenga sana siku hizi ni kuwa warembo. People are going for exercises. Watu wanaenda gym. Watu wanakunywa miracle waters. Hallelujah. Na mambo mingi ili wakae vizuri. Unajua ni nini Mungu anaambia watu? Anataka watu warembeke mioyo. Lakini hatuelewi what God is saying. Me, I always learn by what I see. Ni Mungu anataka mioyo yetu iwe mizuri, iwe mizuri, irembeke, isiwe na dhambi, isiwe na doa. Tunaona watu wakiwa na pimple wanakimbia, na ikiwa kuna kitu siku hizi watu wanaangalia sana, enda kwa Facebook uone ni urembo. But it is the Holy Spirit telling us, be beautiful for the Lord. Na urembo sio huu tunaona, urembo uko kwa moyo. Haleluya. Kwa hivyo ningetaka kuwasihi ya kwamba even in the midst of everything that is happening, keep your hearts beautiful in the eyes of the Lord. Mioyo yetu irembeke. Ati Mungu akikuona anaona urembo, kwa sababu urembo sio mavazi, hata ikiwa ni mazuri. Kuna mtu anaweza kuwa smartly dressed, lakini moyo wake Mungu hata hawezi taka kuona. Wacheni ndani yetu tufanye nini? Turembeke urembo wa ndani katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Siku ya leo nataka kunena, na ni ujumbe nilinena hapa Wednesday, na nikasikia ndani yangu I need to continue speaking about this, kwa sababu ikiwa Mungu, do you know God can give you even one message ushinde ukirudia? Si Yohana Mtakatifu alikuwa anasema prepare the way for the Lord. Hallelujah. Prepare the way for the Lord. There was a voice crying in the desert inasema prepare the way for the Lord. Huyo ni Yohana Mbatizaji. Na ni kama vile hata siku hizi kuna watu wamewekwa ujumbe, tubuni, tubuni, dunia inaangamia, tubuni. Please let us listen to these people. Na mimi ujumbe wangu ni ya kwamba tuwe na sikio ambalo linasikia. Haleluya. Tuwe na masikio ambayo inasikia, na sio kusikia tu, kusikia sauti ya Mungu, kusikia wakati ule Mungu ananena, kwa sababu tushawahi sikia ujumbe mwingi. And let me tell you, ukiona Bwana akiendelea kutuambia tuwe na sikio, he is speaking, ananena, lakini hatuoni kaa iko na maana. Bwana asifiwe. Mungu ananena mpaka na mitetemeko ya ardhi. Ukirudi kwa neno lake unaona ya kwamba wakati ule Yesu atakaribia kutakuwa na mtetemeko wa ardhi. Kwa hivyo ukisikia kuna earthquake mahali, you are supposed to repent. Hallelujah. You are supposed to keep your ways pure. Lazima ukisikia kuna earthquake usiku huo, hata even the following day, start telling the Lord, forgive me because I know you are near. Uko karibu. Haleluya. Unajua hatutakangi hiyo mahubiri ya tubuni. Mtememeko unasema tunataka ile ya receive your car today, receive that business, go abroad. Hiyo ameni zingekuwa nyingi, lakini tunaanza na kutubu. He who has an ear should hear. Yule ako na sikio afanye nini? Asikie vile Roho wa Bwana anasema. Haleluya. Na tunajua hata leo, this is today, today we are celebrating the Palm Sunday. Siku ile Yesu aliingia Yerusalemu akiwa amebebwa na punda, mtoto wa punda, si ndio? Na ni kuonyesha ya kwamba he was preparing, alikuwa anajitayarisha kusulubiwa kwake. Tukiona hata siku ya leo, hata tunaona watu wengi wako na palms, hata sisi tuko nazo, mambo kama haya yote, what is getting into our minds? Je, tutaona tu ni Palm Sunday na tuimbe hosana hosana haleluya? Hapana, Mungu kuna kitu anatukumbusha na anatunenea ya kwamba aliyekufa msalabani kwa ajili yetu pia ako karibu kurudi. Haleluya! Kwa hivyo hata ukiona ni Palm Sunday, anza kujiingiza in the mood hiyo ya preparation ya kifo cha Yesu kwa sababu yangu, hata sio kwa sababu ya huyo mwingine. Sema ni kwa sababu yangu. Aliingia Yerusalemu kujitayarisha kusulubiwa. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo wakati ule alipanda hii punda ni kuonyesha ya kwamba alikuwa mnyenyekevu. Bwana asifiwe. Na ikiwa kuna kitu we need to practice between now and Friday as we celebrate the death of Jesus ni kunyenyekeana. Be humble one with the other. Hallelujah. Kunyenyekeana, tuwe na huo unyenyekevu kwa sababu aliingia kwa unyenyekevu. Hallelujah. Tunajua siku hizo wafalme walikuwa wakitoka vita na farasi wanaingia mjini wakisherehekea, but Jesus aliingia akiwa amenyenyekea juu ya punda, nao watu wakaanza kusema hosana hosana. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wiki hii ningewasihi, wacheni kila mtu anyenyekee kwa mwingine, humility, kwa sababu mfalme wetu, mfalme wa wafalme, aliingia Yerusalemu akiwa amenyenyekea. Na hiyo ukinyenyekea, utasikia mawazo yako imeanza kukurudisha kwa msalaba, kujua ya kwamba sisi ni wenye dhambi, lakini tumeokolewa na hiyo damu ilimwagwa siku ile. And you know, mimi huambia watu, sijui whether I'm right or wrong, we are not supposed to have memorial services for the dead. Do you know we are not supposed to have it? We are not supposed to have memorial services for the dead. It's not biblical. Kifo kile tu ambacho Biblia imeturuhusu tukumbuke ni kifo cha Yesu. Hallelujah. Because when you do memorials, we are triggering vifo nyingi. Bwana asifiwe. Kuna maroho ya kifo hufanya nini? Huwa triggered. So kifo cha Yesu ndicho tumeambiwa ya kwamba tuwe tukikumbuka kifo chake. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo tunafanya wakati wote tunakula Holy Communion, tunakumbuka alitukufia, na sio kukufa tu, alipokufa alifufuka. Kwa hivyo hata nasi tutafufuka na yeye katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Niko hapa kuwakumbusha kwamba lazima tuwe na sikio la kusikia, na ni kusikia Mungu, na huwezi sikia Mungu ikiwa hautembei na yeye. Unaweza msikia? Hapana, lazima uwe unatembea na yeye ili uweze kusikia akiongea. Na neno la Bwana inasema kwamba in the book of Amos ya kwamba wawili hawawezi tembea pamoja wasipofanya nini? Wasipokubaliana. Bwana asifiwe. Na ikiwa kuna mtu ama kuna kitu ama kuna jambo unataka kwenye maisha, wakati wote sisi hutaka kusikizana. Si tunaonanga hata kuna wakati families wanaweza kuwa wamekorofana, watu wanaketi kuwaleta pamoja, wasikizane ili waendelee pamoja. Nasi lazima kila siku, even this week, let us work out our fellowship, our relationship with the Lord, na tujue ya kwamba hatutembei tu na yeye, tunatembea tukisikia sauti yake. Na ni mara mingi sana Mungu amenena kwangu na kwako, na Na sikio la kumsikia, kwa sababu masikio tuko nayo, tunasikia ndio, lakini kuna lile sikio la kusikia. Sikio la kusikia, mtu hujulikana amesikia akitii. When you obey, it shows nimesikia. Bwana asifiwe. Wakati ule watu wanaambiwa okokeni, uharibifu uko kwa njia, Yesu anarudi, kuna jehanamu. Na unaona watu si wamesikia na masikio, unaona watu wenye dhambi hawajakuja kwake, ni kumaanisha hawana sikio la kusikia. Hallelujah. And most of the times God has been speaking to us about that ear. Hallelujah. Na neno la Mungu linasema katika Yohana 10:27, wacha tu nisome mimi. My sheep hear my voice and I know them and they follow me. Kondoo wangu wanajua sauti yangu na after kusikia sauti yangu wanajua ni mimi, wananifuata. Ni mara ngapi tumesikia Mungu akinena, lakini tunachagua njia zetu? Kumaanisha kwamba kuna wakati we are not acting like the sheep, kondoo wake. Bwana asifiwe. Ni mara mingi Yesu anatunenea hata hapa. Saa ingine unasikia God is speaking. Hata wakati ule kijana alikuwa naimba, God was speaking. Mungu kuna kitu alikuwa anatunenea kama kanisa. Bwana asifiwe. Na wakati ule Mungu ananena na tusifanye vile ananena, ni kumaanisha hatuna sikio la kusikia. Wazazi tuko hapa, mara mingi tushaambia watoto wetu, kwani hauna masikio? Nilikwambia aje? Unamaanisha hakusikia hapa? Alisikia ile kitu hakufanya, hakutii. Ukoriokotare na mato na nĩngwĩrire, na ako na masikio unaiona, lakini hana sikio la kusikia. Kwa sikio la kusikia ni sikio linafanya mtu atii. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima siku ya leo tuanze kutafakari ni mambo gani Mungu amekunenea wewe ukiwa wewe, sio hata kanisa lote. Ni mambo gani Mungu ameninenea na nikasikia na masikio hii, lakini sikio la kiroho limezibwa, halikusikia. Because when you receive a message in the spirit, unasikianga hiyo message imekuinua na hiyo message lazima itende kusudi la Bwana. Mara mingi tumesikia powerful messages from God, lakini juu tumesikia na masikio hii, hatujasikia na ya kiroho, tunapata huo ujumbe ni kama ulipotelea mahali. Na let me tell you, kuna season ambayo Mungu hufanya kila kitu under the earth. Ukimiss the voice of your season, utakaa miaka mingi sana kabla usikie hiyo sauti. Kwa hivyo lazima utege masikio yako, ujue ikiwa Mungu ananinenea hivi leo, lazima I take, nichukue jukumu sasa, nifanye vile anasema, kwa sababu anaweza nyamaza miaka mingi. Bwana asifiwe. Hata kwa wana wa Israeli kuna wakati Israeli walikuwa wanatoa dhabihu mbele za Bwana, lakini hakuwa wanazipokea. Do you know there are times unaweza toa dhabihu kwa Bwana na unajidanganya amechukua zote, amechukua, lakini anagojea jambo lile alikuambia utii. Ukitii ataanza kuchukua dhabihu zako. Kuna wakati watu hufikiria Mungu amechukua dhabihu zangu. Most of the time kuna wakati hachukui. Bwana asifiwe. Na ndio tunaambiwa na neno la Bwana ya kwamba siku ya leo nataka tu kuongea kwa ufupi. Lazima tuwe na hili sikio so that we don't miss the voice of God, the instructions of God. Hallelujah. Ili jambo lile anataka kutenda atende. Kwa hivyo kuna mahali Mungu anataka tutoke, kwa sababu siku hizi tumeifanya kama ritual. Ritual is like a tradition, ni kama mila. Tumeichukua, watu wengi wamechukua kama mila. Ni mila kwenda kanisani Sunday, ni mila kutoa offering. Ukifika hiyo kiwango ni kuonyesha you don't have any devotion to the Lord. Hallelujah. Kuna hatari isiwe tu unakuja kusikiza neno la Bwana kama tradition. Lazima uivunje, uwe unakuja kusikia, kwa sababu sikio la kusikia linataka kusikia maagizo ya Mungu. Bwana asifiwe. Na unajua tukifika hicho kiwango, kuna mambo mingi sana itabadilika maisha.
Kwa mtindo, tuondoke kwa mila hizo, tuondoke kwa that ritual, tuifanye it is our devotion to God. Ni ibada, iwe ni ibada. Ati kusikiza Bwana sio tradition, sio mila, ni ibada. Haleluya! Kukuja kanisani, si tunasemanga tunaenda kwa ibada, lakini kuna mtu huenda kanisani kama tradition tu, si ni Sunday? Si ni kama vile tunasemanga ni Christmas tunaendanga nyumbani, inakuwa tradition. Haleluya! Mpaka watu wengi wanasahau hata Christmas ni nini, juu ni tradition. Tunanunua nguo, tunachinja mbuzi, tunakula pamoja, lakini mwenye ibada hawamuingizi hapo. Hiyo sikio Mungu anataka ianze kumsikia. Haleluya! Bwana asifiwe. Na ukiwa na hiyo sikio, you will be able to discern when God is speaking, when he is silent, when he is rebuking you. Utaweza kutofautisha akikukemea, akikubariki, ukidanganywa. Haleluya! Kwa sababu kuna uongo mwingi siku hizi, watu wengi wako na uongo. Bwana asifiwe. Tu hata nisikia pastor ameguza hiyo asubuhi. Watu wako na tumauongo twingi, na watu wanasema ni kuingiza mtu wapi? Si ndio? Unaingizwa box, hiyo ni mauongo. Lakini sasa lazima ukiwa na hiyo ear, let me tell you, ukiwa na hiyo sikio, hata kukoniwa ni vigumu sana. Haleluya! Sikio ambalo linasikia. Haleluya! Psalms 95 verse 7. Tunaweza somewa tu hapo na Kiswahili. Tusomee hapo in the mighty name of Jesus. Haleluya. Psalms, Zaburi 95 mstari wa 7.
Amen. Zaburi 95 mstari wa 7, neno linasema ya kwamba kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi tu watu wa malisha yake na kondoo wa mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake.
Amen. Ikiwa wewe ni kondoo wa malisho yake, ingekuwa heri leo, sio kesho. Saa hii ninaongea, usikie sauti yake. Yale mambo Mungu amekuwa akikwambia na hufanyi, please go and do it. Itafanya milango yako ifanye nini? Ifunguke. Na ni vizuri kuomba hata siku ya leo, waambie Bwana, umenipatia masikio, lakini siku ya leo nataka sikio hilo la kiroho lifunguke. Bwana asifiwe. Si kuna nini? Kuna wakati unaweza sikia mtu anaambiwa kwamba uko na macho na hauoni. Haleluya! Sio macho mtu hana, lakini kiroho amefungika. Na ndio maana kila mara tunaambiaga Bwana, open our eyes that we may see. Does it mean we are blind? No. Open my ears that I may hear. Does it mean that I'm deaf? No. Mimi si kiziwi, lakini nataka kuambia Bwana, fungua masikio yangu nisikie, because at the end of everything, ushirika wako na Bwana ndio unakupiganianga. In every situation in life today, hata wale watu wote wametestify, hata our sister Mary, because of loving God, because of walking with God, ndio maana Mungu amempigania. Haleluya! Wale watu wote wametoa ushuhuda hapa ni kwa sababu ndani yao Mungu anaona wanampenda. Haleluya! Wamejitolea kwake, amekubali dhabihu zao. Kwa hivyo wakiwa kwa shida, in their going out and their coming back, lazima atawalinda kwa sababu wamesikia sauti yake. Haleluya! Bwana asifiwe. Mathayo 11:15 inasema, anyone with ears to hear should listen and understand. Yeyote aliye na hiyo sikio ambayo linasikia lazima asikize na aelewe. Kumaanisha ikiwa huna hiyo sikio, hata usikie ujumbe unakaa moto, you will not understand. Hautaelewa nini inaendelea. Haleluya! Hautaelewa nini inaendelea. Hautaelewa nini Mungu anasema, because that ear to hear should listen and understand. Hiyo sikio ndiyo linatupatia kuelewa, kuelewa mambo. Bwana asifiwe. Kuelewa ni msimu gani tuko, hiyo sikio husikia.
Bwana asifiwe. Haleluya. Na nimesema hivi, ukitaka kujipima kama uko na hilo sikio, utasikia ya kwamba after kusikiza ujumbe hakuna kitu unasikia, sijashika chochote, labda baraka ilikuwa ya fulani. Hata kuna mtu akiwa kanisani asemanga na niguo kama witũ nĩwe ũtaiguaga kaba angiuma gũkũ, ama kama wetu ndiye hasikiangi, afadhali angekuwa hapa asikie. Sio masikio hayo, haleluya, ni sikio la kiroho. Na ni vizuri wakati wowote yule mtu ambaye ametega masikio yake kusikia sauti ya Bwana anapendanga sana kukaa mahali Mungu ananena hata kupitia watumishi wake. Bwana asifiwe. Na hata bila kuangalia, kwa sababu watu wengi tumemiss the visitation of God kwa sababu ya kuangalia yule anayeninenea alisomea wapi, alizaliwa wapi, ako na nyumba aina gani, anafanya kazi wapi. And let me tell you, you can miss the voice.